Hela chakula mlikuwa mnampa nani?
Hela chakula tunampa yule mama yule ambaye ni nani mwenye nani
Nani?
Mwenye hoteli.
mwenye hoteli ye.
Nataka kujua kokoro ulikuwa unavuta kwa nani? Kwa
Chindo hivyo kokoro tunavuta na kina Choti wapo ni wa Majita huko.
Choti.
Wakuta pale mwaroni pale huo wa machonga huo.
wapi mwalo gani? Ah. Kulala ulikuwa unalala wapi?
Tunachinjia pale wanakoka moto uchiku tunachinjia hapo mwaroni hapo.
Mnashindia hapo hapo muda wote huo.
Muda wote.
Mimi kwa jina naitwa Barongo Mawazo Mjungu. Kifo cha huyu kijana kipindi hicho ilikuwa mwaka 2017 mwezi wa 9 kwenye tarehe 20 na kitu hivi. Kwa hiyo siku hiyo mimi nilikuwa nikiishi kwenye upangaji wangu na mume wangu, nikaletewa taarifa na mtu kwamba kuna mtu anakuhitaji hapa kwa mawasiliano ya simu, lakini nikasema ni nani? Akasema ni wa Irugwa. Irugwa ndio. Nikamwambia haya, akaleta ile simu tukaongea naye. Baada ya kuongea naye akaniuliza, wewe ni Barongo? Nikasema ndio. Mtoto wa Vumilia? Ndio. Kati ya wadogo zako ni yupi ambaye anatega? Nikamwambia anayetega ni Maero. Ni Maero ndio. Nikasema mwingine uwaga sawa anasafiri kutumia kwenye maji, lakini huyo uwaga anatengeneza mitumbwi. Huyo uwaga atege, anayetega ni huyo ni mmoja. Jina lake anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa Maero. Maero sawa. Akasema basi huyo Maero amefanyeje? Wamezama. Wamezama yeye. Kwani wewe ni nani? Akasema unaongea na Kakuru. Na huyo Kakuru ni jamii moja na mama yangu. Sisi tunamuita mjomba. Kwa hiyo yule mjomba hawezi akasahau nani? Mtoto wa dada yake. Basi ndo tukafanya mpango, tukaelekea nyumbani Busagami. Baada ya siku mbili wazazi wakaelekea kwenda wapi? Kule Irugwa. Akaenda baba yangu mzazi, akaenda baba mkubwa, akaenda na babu. Watu wa watatu. Wakafika siku hiyo wakaanza kutafuta, wakawapa mitumbwi. Wakatafuta siku ya kwanza wakakosekana. Siku ya pili wakakosekana, ya tatu ambayo kwao kipindi wamezama siku hiyo ni ya nne kwao. Sasa wakasema leo siku ya nne twende, tukikoswa tufanyeje? Turudi. Wakaenda, walivyoenda sasa, hayo ni maelezo ya kwao kipindi wametoka. Wakasema kwamba wakapata mmoja, wakawapigia simu, kuna maiti huku, kuna maiti ndio. Wakaenda kwenda kuangalia, wakakuta ni yule mwenzie wa Msoma. Wale wa Msoma wakachukua wa kwao, wenyewe wakaendelea kutafuta, wakampata wa kwao. Baba akamchunguza akakuta ni yeye, akachukua. Wakaja naye hadi Irugwa, wakavuka. Walifika nyumbani kwenye saa 12:30 ndio walikuwa wanafika Busagami Jioni ndio walikuwa wanafika Busagami.
Jioni.
Kwa hiyo ile kuaga mara ya mwisho walikataa kwamba ameshafanyeje, ameshaharibika. Ila aliyesogea pale kwenye kaburi ni baba yangu na hao wenzake aliokuja nao na huyu kaka yangu pacha wangu huyu ndo alienda kufanyeje, kumwangalia, ambaye anaitwa Paskari Mawazo.
Nani?
Akaenda kumwangalia huyo, ndo tuliuliza umemuona? Akasema yeye nimemuona, lakini nimemuona kwenye karatasi jeupe, damu zinatoka wapi? Puani. Lakini kwa sura sijamchunguza vizuri. Basi na sisi tukaridhika na matokeo ya baba, maana alikuwa ameenda baba mzazi, hawezi akakosea mwanae. Basi tukazika, tukamaliza kuzika, na alikuja msimamizi pale alipokuwa anatega pale, ndo alikuja, wakatoa rambirambi ambazo walitoa 500,000 na 5,000, wakatoa na majunia haya mawili ya unga. Basi wakalala hapo na marafiki zake walikuwepo, wakatupa na albamu ya picha zake. Basi kesho yake wakaondoka
Mazishi yalifanyika siku hiyo jioni au kesho yake?
siku hiyo hiyo jioni, siku hiyo hiyo walimaliza kama saa 1 ndo wakamaliza mazishi, kufuatana kwamba alikuwa ameshafanyaje, alikuwa ameshaharibika.
Jioni.
Sisi tuliamini ni yeye, maana alienda mzazi na wazazi wengine na wakashuhudia kweli ndo yeye. Baba hawezi akakosea nani? Mtoto wake, hata kama ni maana ni ndani ya siku hizi 4 unaweza ukakosea mtoto wako. Yaani sisi hapo hatuwezi tukasema labda ni mambo ya miujiza au vipi. Na sisi hapo tuna Lakini sijui kipindi amezama, labda walimchukua kimuujiza au vipi? Na sisi hapo bado tunajiuliza hii baada ya miaka mingapi? Mitatu. Maana 2017 mwezi wa 9, ina maana angefikisha wa 9 mwaka huu angemaliza miaka hii 4. Sisi tulimaliza kufanya mazishi, basi tukaamini ni mpango ya Mungu. Basi kwa hiyo haya yamekuja kutokea nyuma, ndo tukajiuliza hapa ni vipi? Maana siku hiyo mimi nilikuwa nimelala hapa, wala nilikuwa sina taarifa yoyote ile. Nimelala hapa kufikia saa 10 za usiku, sijui tuseme asubuhi alfajiri. Basi ndo akaja huyu pacha wangu, kapiga hodi hodi hodi, nikasema karibu. Siku hizi simu yenu mmepeleka wapi? Akasema simu hii ya shemeji yako walikuwa wamefanyaje? Wameifungia, ila amemaliza kusajili nyingine. Akasema kwa hiyo mkisajili nyingine hamwezi mkawapa watu hizo namba. Akasema labda ndio hivyo tu, bahati mbaya, kwani kulikoni? Na mimi nikashtuka, hii usiku na haijawahi kutokea, imekuwaje huyu akaja usiku huu, kuna nini? Nikashtuka kitandani, nikaamka, nikamwambia kulikoni, mtoto ameugua, labda mke wako ameugua, kulikoni? Akasema wewe njoo taratibu. Nikasema mimi nimeshtuka maana sijawahi kukuona ukija usiku huu. Akasema mimi nimepata taarifa kwamba Maelo amefanyaje, amepatikana. Nikashtuka nikasema nani Maelo? Wewe unaota? Nani aliyekwambia?
Ndio akashikwa mshangao,
Akasema mimi aliyeniambia ni nani? Ni baba yangu. Babako?
ambaye ni baba yako pia, baba yenu.
Ambaye ni baba yangu, baba yetu sasa.
Ya asante. Sawa
Maana yeye waga anaishi wapi? Huko Nsenga, Ilangala kasema huko.
sawa.
Basi baba ndo amekupigia simu? Na yeye baba amempata wapi? Akasema baba na yeye wamemwambia kwamba twende tu huko tukafanye tukajue zaidi walimpata pataje. Akataka yeye aniache, nikamwambia uniache. Kama una baskeli, kama unapanda baskeli mimi nitafanyaje? Nitatembea. Wewe nenda, lakini na mimi lazima nikashuhudie. Labda anadanganya tu, akasema anasema ni Maelo. Basi mimi tukatoka hapa, basi tukaenda. Sisi tukachukua bodaboda, kaka alikuwa ameshatangulia, tukaondoka. Tulifika pale kwenye saa 12:30.
Asubuhi
Bado kuna kagiza giza kidogo. Baada ya kufika pale, baba alikuwa amesimama, alafu wengine wamelala hapa, wengine hapa, yani kuna majamvi wamelala watu nje, moto uko katikati. Tayari kwa ajili ya ile pressure nikamuita baba. Baba, Maelo yuko wapi? Akasema huyu hapa.
yupo
Akasema nipe tochi. Nikapiga. Ile kupiga nikapata na mshtuko. Basi nilivyotulia wakanitoa pale, nilivyotulia ndo nikamsogelea yeye. Nikamwangalia, nikamchunguza. Kweli nikakuta ni nani? Ni mdogo wangu.
ni yeye,
Kwa kweli machozi yalinitoka mno. Na nililia sana, watu wengi wakaniambia hamna, fanyaje, nyamaza. Mwanze ufuate utaratibu kwanza, we nyamaza tu. Nikasema hamna, haiwezekani, mtu tumeshamzika na baba yeye mwenyewe ndo alienda na marafiki zake wakaja, kila kitu, inakuwaje leo aonekane tena? Alikuwa wapi? Wakasema hamna, hayo sasa ni sisi na nyinyi tujioje au tumuulize yeye alikuwa wapi, maana ni mtu ambaye alikuwa anaongea mengine hayaeleweki, mengine yanaeleweka. Nikamsogelea, nikamwambia unanijua? Akasema ndio. Akaamka akasema ndio nakujua. Mimi ni nani? Sema we ni dada yangu. Nani? Barongo.
akakutaja yeye mwenyewe.
Akanitaja kabisa. Na huyu akasema ni shangazi yangu. Anaitwa nani? Anaitwa Pasi. Yaani akafahamu majina yote. Ni tumbo moja na nani? Akasema ni tumbo moja na baba yangu. Hapo tu muda kidogo na kaka yake akafika. Kaka yake kabla hajamuita yeye ndo akaanza kuita kaka yake. Paskari. Sasa kila mtu akabaki anashangaa. Kuna majina yote anayatambua. Ukimsemesha sana anainama, anaacha kusemesha. Ukimwangalia sana anatoa macho, anainama. Basi kwa kweli kwa ile hali niliyomwangalia nayo ilinisikitisha sana. Yaani muonekano wake ulikuwa mbaya mno. Maana nikiangalia zile nywele, nikiangalia na mazingira aliyopo, afu bado ananiambia kwamba nguo tumeshambadilisha.
Sio hizi tulizomkuta nazo, na tukiona sisi nguo ambazo tumemkuta nazo zinatuchanganya, lakini bado wanatuambia nguo tumefanyaje, tumeshazibadili. Basi alikuwepo kaka mmoja, tukamfuata, akasema, baba akasema aliyonifuata mimi hapa ziwani kwamba tumeona nini, mtoto wako ni huyu hapa. Ikabidi tumfuate, tukamuuliza, we kaka yangu ulimpata pataje huyu? Akasema dada, mimi huyu kaka yenu, maana na yeye huyu mtoto amekulia kule kwa baba yake. Basi akasema kwamba hao vijana walikuja hawa watatu hiyo, wewe uliwaonaje kipindi wanakuja? Akasema mara ya kwanza niliwaona wanakuja, katika mazingira niliyomuona huyu kaka yenu yakawa ya wasiwasi, mara umuone mara asionekane. Basi mara ya kwanza nikaenda kwa baba yako, nikafika nikamuuliza, we Mawazo, mbona kule mwaroni tunaona mtoto wako? Akasema nani? Yule Maerwa ambaye alizama. Akasema hamna, ni wa kwangu nilishafanyeje? Nilishazika. Itakuwaje leo mje mniambie mtoto wangu amepatikana? Mimi wa kwangu nilishazika huko, hakuna mtoto wangu, msiniletee hizo habari. Siku hiyo wakamuacha.
Akajua ni uzushi.
Wakamuacha. Mara ya pili wakamrudia tena, Mawazo, tumeona tena mtoto wako. Akasema hamna bana, nimesema hizo habari sizitaki. Mimi mwanangu nilifanyeje? Nilizika. Na pale nilipofuata ile maiti nilichunguza alama zake zote. Waga na alama hizi tatu. Akasema nilizichunguza zote, mwanangu nilishazika, msiniletee habari hizo. Wakamuacha. Sasa huyu naye mtoto bado anawachanganya wapi? Kule ziwani. Basi siku moja eti walikuwa wanakoka moto, hawa wakapandisha nyavu zao, akawafata huyu Maero sasa, akawafata, akafika akawaambiaje, naomba mkitoa hizo nyavu zenu na sisi tupeleke za kwetu. Huyu akamuulizaje, mpeleke za kwenu? Ndio. Uko na akina nani? Nasema niko na wenzangu. Wako wapi? Wale pale. Huyu akageuka akaangalia akakuta ni hawa wawili, lakini hawa wengine hawawaoni. Akasema ngoja tuvute basi, mje na nyie mfanyeje, mpeleke. Akasema haya, ngoja tukakae hapa. Jumla akuwaona tena. Basi kesho yake wakateremka na baba ziwani. Baba sasa naye akawa anaenda kutega. Walivyoteremka wamekutana na watu hawa wawili, wote wamebeba samaki, wakapishana nao. Kumbe baba ameona mtu huyu mmoja. Baada ya kufika ziwani, huyu kaka huyu akamuuliza baba, kipindi tunateremka ziwani umekutana na wakina nani? Akasema tumekutana na fulani. Ndio umeona tu? Haujamuona mtoto wako? Akasema hamna. Mawazo alikuwepo na mtoto wako, na yeye alikuwa ameshikilia nini? Samaki. Sema bana, yeye usiniambie hizo habari, nilishakataa. Akasema Mawazo jamani, na ndio maana nikakuacha ili tupishane nione kama utamuona. Sema mimi sikumuona. Basi akasema sasa tunataka hadi ufanyeje uamini, kesho nitamshika. Akasema haya. Basi kesho yake wakamrudia tena huyu kaka, mkitoa nyavu zenu na sisi tupeleke za kwetu. Huyu akamwambia haya, tukitoa mtafanyeje? Mtapeleka. Haya. Sasa huyu kaka anavyoelezea, alikuwa huyu mdogo wangu akimtega mgongo ili yani si amemtega mgongo hivi, ajui anapopotelea. Sasa na yeye akatafuta mbinu, yeye anajua yeye mwenyewe ambayo sisi hatutambui alimshikaje au vipi. Akasema, alimwambia haya, nenda ufate nini nyavu zenu mlete. Alivyogeuka, si amemgeukia kama mimi na wewe hivi, ndo akamshika hivi. Alivyomshika akatulia hapo hapo, wakamuita naye baba. Alivyomuita baba, kabla baba anakuja kama hapa na pale, yule Maero ndo akaanza kuita nani? Baba yake. Huyo ni baba. Hawa wakasema ni nani? Ni baba. Sasa huyu naye amemuona nani? Mtoto wake. Asema ni baba yangu. Ni baba yako huyo? Anaitwa nani? Anaitwa Mawazo. Mawazo ndio. Sasa wakamwambia huyu, na wewe njoo ufanyeje? Uone mtoto wako. Je, ni mtoto wako? Huyu naye akabaki Amepigwa butwa. Sema kweli ni mtoto wangu. Akasema yako wapi tuliokuwa tunakwambia? Akaenda kuchunguza na zile alama zote akazikuta. Wanasema alibaki hapa analia, wakamchukua ndo akaja naye wapi? Hapa Jambili. Ndio sisi kesho yake tukapata nini? Taarifa, tukaenda.
Kwa hiyo kiuhalisia yule aliyemkamata mara ya kwanza, tuseme aliyemuona na kumshika, yeye ni mganga labda au?
Hamna, ni mtegaji tu, ingawa hatujui kiundani yake, lakini baba anasema ni mtegaji.
Anavua samaki.
Yaani hapo hatujui kwamba tuelezeje, hatujui, ila basi tu tunamwachia Mwenyezi Mungu. Yaani mimi hapa kwa kweli mpaka sasa niko njia panda, ni mawazo yanayofanyesha yanayoumiza kichwa changu. Yaani najiuliza sana, walikuwa wamemweka wapi? Alikuwa wapi? Na siku zote mbona alikuwa anatega anakuja nyumbani? Itakuwaje leo miaka 3 huu wa 4 mtu tumemzika, alafu arudi akiwa na hali hiyo? Na siku zote uwaga aji kwa hali hiyo. Kwa kweli basi tu tunamrudishia Mwenyezi Mungu kwa vile amemrudisha. Sijui ni mipango ya Mungu, sijui ni wenyewe hao waliokuwa wamemchukua, sisi hatuelewi wala hatutambui, ila basi tu tunampa Mwenyezi Mungu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.